Do things in sustainable way, do things in environmentally but also people-friendly ways. It is very important as we strive and try to have progress that we do it in a way that doesn't harm the environment, doesn't harm the prosperity of others or the people in general. And if possible, let's do it in a way that actually brings the communities with us, because we should really not leave others behind as we try to have progress. It's a long discussion on that topic, but obviously we should all strive towards innovation, towards digitalization, towards industrialization, because obviously that is going to speed up progress and help many others grow in their productivity, in their income. But it is very important to not forget the heritage, to not forget the culture, to not forget the traditions. And we need to really bring these things together in a sustainable way, so our advancements are, as I said, environmentally friendly, but they also promote people and communities and also allow others to benefit from this progress.
Utamaduni una uhai, unaishi, unazaliwa, unaishi na unakufa. Sasa kazi yetu sisi kubwa kufanya utamaduni uendelee kuwa hai, na njia bora ya kufanya utamaduni uwe hai ni kuutumia, na sisi kazi yetu ni kufanya matumizi endelevu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo tunaufanya utamaduni uwe bidhaa kwa kuwa kivutio cha utalii, na hili ni kazi ambayo tumepewa na serikali kuhamasisha pia wanajamii, pamoja na sisi tunahifadhi, lakini Watanzania wote wahifadhi utamaduni wao na kuutumia kwa uendelevu. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake anatakiwa alinde, autunze utamaduni wake, lakini pia autumie kama chanzo cha mapato. Tulikuwa tunafikiria kipindi ambacho kuna ugonjwa wa corona, tulidhani kwamba utalii utadidimia kabisa, lakini matokeo yake imekuwa tofauti.
Corona.
Watanzania ndio walikuwa watalii namba moja, na sisi Makumbusho ya Taifa tumedhihirisha hilo kwa kurekodi idadi kubwa ya watalii wa Kitanzania wanakuja kutembelea vivutio vyetu. Na kwa maana hiyo, ukizungumzia idadi ya watalii kupungua katika kipindi cha corona, sisi hatukupungua kwa sababu tulihamasisha utalii wa kiutamaduni na mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo soko la Watanzania kwenye utalii ni kubwa, na watalii na Watanzania wana mwitikio mkubwa sana kuthamini vya kwao.